Watu wajinasibu kabisa.
Mume wa mtu mheshimu.
Na simu kabisa, mtu anampigia mtu anakwambia unanijua mimi naitwa fulani. Mimi ndo nimekuchukulia mume wako kwa sababu wewe hivi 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 hivi.
Si ndio maana anarogwa? Sasa na akili yako timamu, mimi unipigie simu afu nikuache?
Hivyo.
Kama sijazaliwa Tanga kweli.
Be?
Mume ambaye hana pia ni mumeo. Jinasibu naye. Wewe unafanya kazi nzuri, mbadilishe mumeo. Kama anafanya kazi ya hali ya chini, kuna nyingine anaiweza ya hali ya juu, mpe afanye. Wewe si una pesa? Mwisho wa siku ni baba wa watoto wako. Unapomdharau yule, watoto wako nao unawapeleka wapi? Ndoa zote sasa hivi unazozikuta kwenye mitandao ni wanawake, pete wanajinunulia mama, shughuli wanajilipia mama, kila kitu wanajifanyia mwenyewe. Mpaka mahari juzi nimesikia mtu kaenda kulipa mwenyewe.
Sasa mimi narudi hapo hapo. Hapo hapo
Acha kwanza, weka nukta. Kama wewe mwanamke unajifanyia haya yote kwenye ndoa, huyu mwanamume atakuona wewe nani?
Hawezi kuwajibika.
Katikati ya Koko.
Hali gani mtazamaji wa Global TV popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania? Mimi nakukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa wa dhati ya moyo wangu. Uambatane nami mpaka mwisho katika kipindi hiki cha Katikati ya Koko. Ni kipindi cha Kiswahili kabisa na leo tuko Waswahili wawili. Lakini Waswahili hao tuna utofauti. Kuna Mswahili mimi afu kuna Mswahili afu mtoto wa mjini Suzan Baltazar. Manake leo nasikia joto. Tutazungumzia masuala mengi. Kuna masuala ya ndoa, jando na unyago, kuna malezi yale ya familia, kuna zile ndoa chakavu zilizofubaa zenye kutu. Tutazigusia gusia hapa hapa. Langu jina naitwa Mama JJ, sahani ya dogo mwenyewe nachakaa na kuzeeka na maua yangu. Na hii sio sahani ya mchakura chini, hii ni sahani ya thamani kabisa, sahani ya global. Suzan Baltazar, karibu.
Asante sana.
Habari za siku nyingi.
Nashukuru. Nashukuru alhamdulillah.
Bwana, nikasema hapana, nimtafute mtoto wa mjini kwa sababu ana mambo mengi. Ana mambo mengi, ameona mambo mengi, kapitia vitu vingi hasa katika masuala ya ndoa. Suzi, ndoa za watoto wetu sasa hivi, sio za watoto wetu, hata za kwetu sisi kina mama na kina baba, zimekuwa yani zimesimama yani kama kufuli la godown hazicheza hazingishiki.
Hata watu wazima.
Yani kuna vitu vingi hapa. Sababu ni nini?
Kusema ukweli kabisa, hatuwezi kusema vijana sasa hivi labda ndoa zao sijui hivi. Hata sisi watu wazima zinatushinda.
Ni kweli.
Lakini nahisi maadili tu yameporomoka.
Maadili.
Maadili yameporomoka. Lakini yote kwa yote, usipojitambua mapema, tatizo linaendelea.
Asante. Hapo hapo nataka uniambie vitu viwili kwa wanandoa, kwa mke na mume. Mume ana wajibu gani kwa mkewe na mke anajua thamani gani kwa mumewe? Yaani vitu hivi viwili nataka, yani huwa napenda niviulize kwa sababu kama kila mmoja naona hajui nafasi yake ikoje.
Kila mtu ana mtazamo wake.
Nataka nijue thamani ya mke ikoje kwa mume na thamani ya mume kwa mke ikoje, Suzi, kabla tujaendelea na masuala mengine.
Thamani ya mume kwa mke wake inajulikana tangu enzi. Thamani ya mke kwa mume pia inajulikana tangu enzi, kwa ambao wanajua thamani ya ndoa, kwa sababu kuna ndoa na harusi.
Ndio. Ndio.
Wengi wanatafuta harusi, sio ndoa. Ndoa ina masharti mengi sana ambayo sasa hivi hawayawezi.
Kwa umefafanua hapo, kuna ndoa na harusi.
Na harusi,
Hebu twende kwenye ndoa.
ndoa ni misingi ya wewe kumheshimu mumeo, awe nacho asiwe nacho, na unakubaliana naye tangu awali kwamba wa shida na raha.
Sadakta.
Lakini sasa uvumilivu umekuwa mdogo kwa sababu wote tumekuwa watafutaji.
Ndio.
Mume anacho kidogo, mke anacho kikubwa. Utamthamini vipi mtu ambaye hana? Maadili yashaporomoka,
Ni kwa sababu ya maadili hapo.
basi maadili hakuna. Lakini mwisho wa siku tunashangaa kwa nini watu wanaitafuta hii harusi, kwa sababu harusi chanzo chake ndo ndoa.
Ndio.
Kwa hiyo wewe kama hutotaka ndoa, basi na harusi haikufai. Lakini kwa sababu sasa hivi imekuwa ni fashion kwamba mimi nikifanya harusi nitapata kile ninachokitaka, kwa sababu nilimchangia mama JJ pesa zake nyingi na nilimtunza na nikampa zawadi, lazima yeye anirejeshee. Kwa hiyo nitaiforce ndoa kwa nguvu, ambayo ni harusi, sio ndoa.
Kwa hiyo watu hawako tayari kwenye ndoa.
Hawako tayari
Yaani wako tayari kwenye harusi lakini sio.
ili aonekane nimefanya na anaye, lakini hana vigezo vya kuwa mke wa mtu, hana vigezo.
Hili darasa pana sana. Kunatakiwa elimu kwa sababu tutaona ndoa kila siku zinavunjika.
Zinavunjika na zitaendelea kuvunjika, zitaendelea kuvunjika kwa sababu wanawake wengi sasa hivi hawasikilizi waume zao.
Kwa sababu watu walikuwa hapo
Mwanamke ana sauti kuliko mume.
Mimi hapo napataka sana Suzi. Yaani hapo Yaani napataka sana. Ndio maana nilikuwa nimekuuliza swali, nataka nijue wajibu wa mwanamke kwa mumewe. Anatakiwa mwanamke kwa mumewe aweje?
Kiislamu tunaambiwa kwamba hata kutoka nje ya mlango wako ni lazima uage. Hata kwenda harusini, shughulini, msiba wa ndugu yako huwezi kutoka bila ruksa ya mumeo.
Ndio.
Lakini hatuko hivyo sasa, kwamba nauli ya kwangu mwenyewe, pesa ninayo, namuaga ili iweje? Sasa kuna sababu ya yeye kuwepo pale?
Ndio maana maadili ya ndoa yana momonyoka.
Hamna, yameshaharibika na yameshavunjika. Sijui tuanzie wapi ili tuweze kujenga huu msingi upya.
Kuna haja ya kurejea kwenye jando na unyago.
Hata ukifanya wanaishia kukata viuno maharusini.
Be?
Anakwambia leo Mama JJ nataka unifunze jinsi ya kuishi na mume ndani. Lakini kumbe nia yake anataka kujua kukata viuno ili waende wakashindane na wanawake wenzie harusini na mashughulini.
Da. Da.
Sasa hivi kuna vibao kata, kama huna nyonga huna. Watu wanaanza kukusemea kule kwenye mitandao. Sasa hivi ukikatika ovyo ovyo tu watu wanachukua picha pap, kesho inatupwa.
Ndio. Natupwa, anajua kukatika huyu.
Muone alivyokuwa, hata hajui kiuno kigumu. Sasa lakini naye hakubali kuambiwa kiuno kigumu.
Kigumu.
Anataka aende unyagoni kwa Mama JJ akamfunze kukata kiuno, lakini sio mafunzo ya yeye akaishi na mume, hayapo.
Lakini sasa viuno vile vinavyofunzwa unyagoni sio vya kwenda kukatika hadharani.
Ndio hivyo wanavyovikata sasa hivi.
Matatizo makubwa. Suzi, kuna swali moja nataka nikuulize.
Niulize.
Hivi bado kuna wanaume wazuri, wanaume wema ambao wanaweza wakawamiliki wake zao vizuri? Yaani naulizia wapo eh?
Wapo. Wapo. Tena wapo.
Wapo eh?
Wapo. Bali kinachotushinda ni subira.
Subra.
Hatuna. Kwa sababu wanaume wenye uungwana wapo, wanaume wenye roho zao wapo, wanaume ambaye atakikaa chini ya kupepesa wapo, lakini hawezi kutoa pesa yake kwa mtu, anaweza kuwekeza sehemu ambayo haistahili. Unawekezaje sehemu ambayo mwanamke ukirudi kabeba chips kwenye mfuko? Mimi nikuachie pesa yangu nirudi nikute kila kitu umeniandalia chakula kizuri.
Kwa heshima na taadhima kabisa.
Na wanaume wanarogwa kwenye chakula, Mama JJ asikwambie mtu.
Wanaume wote wa roho.
Na ndio maana wanarogwa sana.
Akiwa na nyumba ndogo.
Wanaume wanarogwa sana kwa ajili ya uroho. Mwanamume anapenda hapa.
Kula.
Mwanamke ukiwa unapika mwanamume habanduki. Chakula.
Unaona maneno haya? Ndio maana nikasema leo nakuletea mtoto wa mjini, Suzi Baltazar.
Maankuli wanaume ndio yanaowaua.
Kwa sababu wanawake wengi sasa hivi wanalalamika, oh, wanaume si mume wangu ana mchepuko, mume wangu si hivi. Yaani lawama nyingi zinakuja kwa wanaume. Ndio maana nikasema leo akija Suzi muulize, kumbe wanaume wema wapo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wapo tena wamejaa wengi tu.
Tele.
Tunachoshindwa ni kitu kimoja tu, kumjua mtoto wa kiume ni wa aina gani.
Naam.
Sisi hatujawasoma wanaume kabisa. Sisi tunajua tu kwamba ni boyfriend, girlfriend, mume wangu, hawara yangu. Lakini kumsoma mwanamume kazaliwa na tabia gani hatujawahi kukaa.
Ule muda hatuna. Kumbe
Lakini ukimsoma mwanamume, mwanamume hapendi. Mwanamume neno nakupenda hana, atalitamka kwa sababu uko naye. Lakini sio heti nakupenda basi nitabaki na wewe maisha yangu yote, sio na mwanamke mwingine, sio kweli. Lakini umri unavyozidi kwenda, tunasoma tabia za wanaume kidogo kidogo.
Ni kweli.
Tumewazaa lakini hatuwajui tabia zao.
Ni kweli.
Mwanamume ni mtu wa matamanio.
Hapo sasa.
Uko na wewe, kesho akimuona Suzi atamtaka, kesho akimuona Hadija rafiki yako amekuja kabisa kukusalimia, unamuona akamtolea macho,
Kabisa.
kumbe ndo kaumwa hivyo. Yaani mwanamume kaumwa na matamanio, mwanamume hapendi.
Kumbe unaweza ukawa mke ndani ya nyumba alafu mume akawa na labda ana kimada nje, sio eti wewe mke wake wa ndani hakupendi.
Tena anakupenda kwa sababu ni mke wake, kwa sababu tayari kisha kuchagua. Huyu anastahili kuwa mke wangu, kaa hapa. Huyu anastahili kuwa mke wa pili, kaa hapa. Na wote atawahudumia sawa sawa. Lakini usitarajie eti kwa sababu mmeolewa wawili eti nje hana mtu, sio kweli.
Hata mkiwa wanne.
Hata mwe watano, hata mwe sita, atawaacha Dar es Salaam, mwingine yuko Songea, mwingine yuko Mbeya, kaoa wake tofauti, mikoa tofauti.
Da.
Lakini kesho mtumbukize Mombasa, kakutana na alipaka hina tangu asubuhi, shughuli zao ni hizo, wananukia kama majini.
Ananukia.
Usitarajie hilo kwamba mumeo atarudi salama. Hatuna vipimo vya kuwapima, lakini kurudi salama sio kweli.
Au labda ingekuwa sabuni ingeisha.
Kicherema dada kingerudi.
Lakini hawezi kuwa salama.
Yoto.
Kwa hiyo mwanamume hapendi, mwanamume anatamani, na matamanio yake hayatoishi karne zote.
Karne na karne.
Karne na karne. Kwa hiyo ukishamgundua hivyo, ishi naye kama nduguyo. Mpende, muonyeshe fadhila zako zote kwa sababu ni wajibu wako. Mume wangu najua kabisa huko alikotoka hayuko salama.
Kabisa.
Lakini akirudi nyumbani, uliokuwa unayafanya yafanya yale yale. Kama atakuwa na hamu ya kuomba mzigo, utajua ukweli lijali. Katoka huko kashughulika na hapa anataka, basi huyu kidumu. Mpe haki yake.
Lakini hakurudi salama.
Lakini yeye anajua kwamba hapa nikicheza goli moja, hapa nakuja kucheza la pili, ni yeye ndo anajua. Kwa hiyo usilichungulie lile, wewe angalia la kwako tu.
Asante anti.
Wajibu wako basi.
Siku moja nilipita katika mtandao wako wa kijamii nikakuta wanaita kimeme, uliandika hakuna mwanamke anayemchukulia mwanamke mwenzie mume, ila mume hutafuta pumziko.
Ndio maana yake. Wewe akija hujamfanyia chochote. Akija kwangu, cha kwanza kabisa namuuliza vipi za uko nzuri? Mambo poa. Karibu, kakaribia. Umekula? Kwanza la kwanza unaanza kumuuliza umekula, kwa sababu wanaume kula ndio kawaida. Nawaambia kabisa, mwanamume ni mpenda kula. Kama mwanamke ni mvivu, unajijua kabisa usitafute ndoa. Na wanaume hawataki hao wafanyakazi wenu wa ndani wawapikie. Raha ya mwanamume, anasikia raha kumuona mkewe anakatiza pale na kidera chake, anaingia jikoni kwenda na kurudi. Kashika nazi, kashika kitunguu, kashika hiki. Mume pia anakuja kule jikoni anakukumbatia, anasikia raha.
Kabisa.
Nao anapenda hasa akikukuta unapika, lazima akushike. Kwa sababu pia anakurudisha kwenye mudi ya wewe kwamba ajue yupo na mimi nahitaji kula vizuri leo.
Nikwambia leo nakuletea mtoto wa mjini. Habari hizi jamani.
Umeelewa?
Kwa wale wanandoa, lakini hapa tunazungumzia masuala ya ndoa, ule uhawara hawara nini, hapa tunazungumzia ndoa ambazo ni za halali, tunataka tuzirejeshe katika uhai kwa sababu zimekufa.
Hata hizo watu wazima zikifa, sio kama zimekufa eti kwa sababu ni kutokuelewa kwamba huyu ni mwanamume ambaye ana matamanio tu, wewe kakuoa na una thamani yako.
Kutokuelewa. Kwa sababu gani Suzi? Kwa sababu sisi wanawake tuna moyo pia. Unaposikia labda mme wangu ana kimada sehemu fulani, hupiki, hupakui, hufui, hunyoshi, hupigi kiatu kiwi.
Lazima. Tena mnuno wa nguvu.
Na wanaume walivyokuwa waongo, sasa akienda kule anambia mke wangu kanuna, tangu juzi hajapika, hajapakua, hajafanya. Anakuambia lete nguo nitafua, kaa hapo nitakupikia. Kwa hiyo mimi nataka hili uwasisitize sana wakina mama.
Kiukweli kabisa, kama umri haujakwenda kiufahamu, kwa sababu unaweza ukakua lakini kumbe boga. Ndani likikatwa lina nyama pembeni, katikati liko wazi. Ndio boga staili yake lilivyo. Lakini ukikua kimawazo na kiakili, tuwe wavumilivu tu.
Katika ndoa.
Kuna watu wanakaa kwenye ndoa mpaka unauliza, wewe una ndugu na jini? Wewe una ndugu na shetani? Haya yote unafanyia uyaoni? Lakini tayari yule kishafumba macho yake anaangalia pale tu kwamba mume wangu akirudi ni wa kwangu.
Kabisa.
Atazurura, lakini saa 5 za usiku, saa 7 atarudi. Kitandani kwake ndo hapa atalala tu.
Sasa hayo ndio watoto sasa hivi hawayataki.
Akitoka naye anatoka.
Anakwambia inakuwaje mtu anatoka kabisa, unajua anaenda kwa hara yake, alafu mimi nikae namsubiri, haiwezekani.
Ulijuaje wewe ulimuona?
Sasa hivi si mtu akikuchukulia mume kwenye mitandao unajua.
Ndio hilo tatizo jingine.
Suzi, labda tungeongea na hawa ambao wenye kuchukua waume za watu na kujinasibu, hilo nalo ni tatizo pia.
Ndio hilo lingekuwa muhimu zaidi. Kwa sababu hilo ligeuze liwe kwako, uone maumivu yake yanavyokuwa.
Kwa sababu hilo ni kubwa.
Huwezi kujinasibu na mume wa mtu.
Watu wajinasibu kabisa.
Mume wa mtu mheshimu.
Na simu kabisa, mtu anampigia mtu anakuambia unanijua mimi naitwa fulani. Mimi ndo nimekuchukulia mume wako kwa sababu wewe hivi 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 hivi.
Si ndio maana anarogwa? Sasa na akili yako timamu, mimi unipigie simu afu nikuache?
Hivyo.
Kama sijazaliwa Tanga kweli.
Be. Hebu waambie pale basi.
Kama sijazaliwa Tanga kweli. Kwa sababu umenichokoza.
Kabisa.
Yaani wewe unanipigiaje simu kuniambia niko na mumeo hapa? Ili rohoni nitakujibu kijeuri kwa sababu mtoto wa mjini. Nitakwambia kwa hiyo unatakaje kama uko naye? Hapa ni kwake, atarudi tu. Lakini moyoni unaumia.
Unaumia, ndio unaenda kuyatafuta majini.
Maumivu yanauma ya mume.
Unaenda kuyatafuta majini.
Ndio maana unakutaga kuna mtu tu mara ghafla tu anamwambia naomba talaka. Siwezi.
Wengi hawawezi.
Watoto wa sasa hivi hatuwezi, hawawezi.
Hawawezi.
Mimi moyo huo pia sina, sitaki kusema uongo.
Na wewe huna wa kustahamili.
Sina. Siwezi. Inauma, na ndio maana tunaomba subira kwa wanaume. Kama mna nyumba zenu ndogo, tuheshimuni.
Ficha.
Ficha, kwa sababu hili swala la siri. Mbona babu zetu watu walikuwa wanazaa hapa na hapa?
Kabisa, nyumba hii na hii.
Nyumba hii na hii.
Mnafananisha watoto tu.
Kumbe mbona mtoto huyu kafanana na kwetu?
Na nyumba hii
Bwana huyu tunabaki hivyo. Hakuna hata anayejua.
Kabisa. Kabisa.
Lakini hakuna baba wa zamani ambaye hana watoto wa jirani. Tena anaita anko, tunaenda kwa mjomba. Kumbe ni baba yake.
Sasa hivi dunia inakwenda mbio sana. Unajua wanawake sasa hivi kuna shairi moja la marehemu Shaban Robert anasema hina imepuputika. Hakuna mwanamke anayekaa ndani sasa hizi. Manake zamani mwanamke alikuwa ni pambo la ndani. Mume aenda zake huko, akirudi anakuta ushajipura, umefanya nini, unamsubiri yeye.
Ana chochote.
Kuna kazi yote. Lakini wanawake sasa hivi utandawazi, wanawake wanafanya kazi. Sasa kuna mambo mawili ambayo yanakuwa tofauti. Aidha mke ana kipato kikubwa, injinia, profesa, mhadhiri, yani ana kazi nzuri tu ya juu. Labda mume anaweza kuwa fundi cherehani, anaweza akawa mjenzi, anaweza akawa labda mpiga debe. Lakini sasa katika maisha mle ndani kunakuwa hakuna uwiano. Mke hatambui ile thamani ya mume, kusema huyu ni mwanaume lazima akae pale juu. Kwa hiyo yeye kwa sababu ana kazi nzuri, ana mshahara mzuri, anataka akae pale juu, mume akae chini. Haya, hilo nalo lazungumziwa vipi?
Ndio maana nikakwambia kuna ndoa na harusi. Sababu wewe kama hauko tayari kuwa na Juma, kwa nini umeolewa naye? Na umejua kabisa huyu Juma kwao familia yao ya kidhaifu kabisa. Yaani hawa maisha yao ni chini. Lakini wewe tayari kwenu kuna maisha ambayo ya kawaida, lakini mmesomeshwa, umemaliza mashallah, umepata kazi nzuri. Kwa nini umpende yule ambaye kwao hali za chini? Wewe utegemea atakuwa nani kama sio baba wa watoto wako? Afu kwa nini baadaye uje mbadilike? Kwa sababu eti hana maisha. Wewe ulivyomtaka, kwani hakujua kama hana maisha kwao? Maana siku hizi ndoa za kulazimishwa hazipo.
Ni khiari.
Ni wewe mwenyewe unamleta nyumbani kwetu kwamba huyu ndio niliyemchagua. Kama uliomchagua ni wa nini? Humo ndani kwako umemleta msukure. Si umemleta mumeo? Basi mchukulie vile alivyo na hali yake. Na katika maisha watu wote hatujafanana, ndio maana tumeambiwa vidole pia havilingani. Tumheshimu hata ambaye hana. Mume ambaye hana pia ni mumeo. Jinasibu naye. Wewe unafanya kazi nzuri, mbadilishe mumeo. Kama anafanya kazi ya hali ya chini, kuna nyingine anaiweza hali ya juu, mpe afanye. Wewe si una pesa. Mwisho wa siku ni baba wa watoto wako. Unapomdharau yule, watoto wako nao unawapeleka wapi? Watoto wako unawapeleka wapi? Kwa sababu kile ndio kizazi tayari cha kwako. Hata uweje huwezi kubadilisha. Damu ya maskini umeshaipeleka.
Ndani ya nyumba.
Tayari unayo damu ya maskini unayemuona wewe maskini. Ambaye ni fundi cherehani, ambaye ni mjenzi, ni fundi sijui mwashi, sijui.
Mjenzi, dereva bodaboda.
Tayari umeshachanganya damu yako pale ndani. Mheshimu kama alivyo. Mpende. Tena ukimpenda watoto watakushangaa.
Kabisa.
Mvishe vizuri mumeo. Eti sasa hivi unamwambia mtu mnunulie mumeo boxer, yeye anakuambia akamvulia mwanamke mwingine.
Ati.
Kwa hiyo akienda kwa yule mwanamke mwingine akikuta imetoboka, sifa ya nani? Wewe sasa ndio leo. Yule hata kutunza mumewe hajui.
Kwa yule akienda na boxer iliyotoboka yule anamnunulia sasa dazeni nzima 12.
Ananunua, anaenda nazo. Nenda nazo na unafua wewe.
Imenunuliwa na mwanamke mwenzie.
Na mwanamke mwenzie wewe si uwezi.
Kumbe kuna vitu vingine wanawake wanataka tufanye. Kwa hiyo tunapokuwa tunaongea hapa kuhusu masuala ya wanawake tubadilike, sio eti labda tunawaonea sana wanawake tunakuwa hatuongei na wanaume, lakini bado kuna wanaume wazuri wapo.
Wanaume wazuri wapo na wanawake wazuri Mungu kawale wapo.
Wapo. Wapo.
Kuna wanawake nakwambia utafikiri wao yani sio binadamu wa kawaida.
Kama wameshushwa.
Kama wameshushwa. Na mwanamume anakaa kabisa akasema mimi nafanya vibaya. Namfanyia mambo mengi mabaya mke wangu. Lakini yule mwanamke mimi
Ananivumilia.
mwisho wa siku ndo nashangaa mwanamume kaokota jiwe huko lake la Tanzanite kaja nalo. Kaenda kuuza na kuwekea gari nje, unashangaa mume wangu kafanyaje?
Kabisa, anakufanyia surprise.
Hey! Kama umevumilia mengi, kwa nini asikupe?
Umevumilia. Watu kuvumilia hawataki, wanasema kwa nini tuvumilie?
Mtu anakuambia nivumilie hapa na kaburini nikavumilie.
Jamani.
Mtoto mjini anakuambia hivyo, nivumilie hapa na kaburini.
Sasa Suzi, hivi kizazi kinaelekea wapi?
Siwezi.
Kwa sababu tunazaa, wanazaa watoto.
Kizazi kinapotea kwa sababu watoto wenyewe sasa hivi kusikiza wazazi pia hawataki.
Na wazazi tumekuwa wazazi, watoto, yani wazazi watoto mbele, wazazi tumekuwa nyuma.
Si ndio tunawaachia watoto wanasoma maboarding tena, akija mtoto anataka kuosha glasi hawezi.
Kabisa.
Birika hii umempa dakika 0, kesho unasikia uani imeshavunjwa.
Zamani sisi tulikuwa ukivunja hii unatafuta pa kwenda.
Wewe kwanza tutafuta pa kwenda.
Eti mimi nashangaa sasa hivi Suzi, mtoto anavunja sahani haulizwi.
Si vimejaa. Vipo. Vipo.
Zamani. Lakini tulikuwa tunafunzwa tuwe makini.
Zamani kwanza familia yetu ambayo tukiweka hii ndani kuna kabati.
Na alikuwa Mchina, Mchina kweli, unasoma huku ni made in China. Sasa hivi inakuja hata majina vile. Kwa hiyo akivunja mwanao, tena ndio mtoto yai umemtafuta kwa shida. Watu unaona sawa.
Hem, tuzungumzie kwenye malezi hapa.
Malezi hakuna.
Malezi hakuna. Na kila mmoja ampenda mwanae. Yaani kila mmoja
Kwa sababu huyo aliyezaa ambaye ndio, kwa sababu watoto sasa hivi wanakuwa haraka hivi. Mtoto wa miaka 20 keshazaa. Sawa. Wewe mama una miaka mingapi?
Hata miaka 40 hujafikisha.
Hujafika. Wakati huo wewe unatoka kumtafuta mtoto wa miaka 20, wakati huo ulikuwa pia umsikilizi mamako.
Ni kweli.
Kwa hiyo yule mjukuu wa huyu hapa katikati, mwanao na mjukuu wote washabomoka. Kwa sababu wewe mzazi hujamsikiliza mama, mama naye huyu mwanao utakufundisha nini wakati wewe kumsikiliza mamako?
Kabisa. Ni kweli. Sasa ndio hapo sasa ndio tunatakiwa tujenge hapo sasa Suzi. Hapo.
Jenga msingi wa mwanao kwanza. Mimi mpaka sasa hivi namwambia mwanangu ni wa kiume, lakini namfundisha kazi zote za ndani. Naambia kuna maisha ya hapa Afrika na kuna maisha ya Ulaya. Ulaya ukifika sasa hivi unaenda kutafuta maisha, kama hujui kupika, marafiki zako hawawezi kukukaribisha. Zamu za kupika.
Na wewe ndio kupika hujui.
Watu wanatoka wanaenda kwenye mitikasi, wakirudi leo zamu yako. Songa ugali watu tule. Huwezi basi geto litakushinda.
Wanakufukuza.
Yaani watakupikia wanawake zako?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo ni kwamba namfunza mwanangu maisha ya kesho na baadaye, ya leo na ya baadaye. Na sasa hivi ninachomfundisha tena mwanangu yuko chuo, naambia kujenga tabia. Hata hela naokupa save, alafu sio kusave tu.
Save.
Jenga tabia ya kufika mtaani, sehemu yoyote ile kuna genge, nunua hata ndizi tatu rudi nazo nyumbani. Beba kitu chochote unachokiona hichi kinafaa kurudi nacho. Kwa sababu hichi kitakujenga, utakuja kumlea mkeo.
Swadakta.
Lakini unamkuta mtoto anatoka anaenda chuo anarudi, kanunua tu hizi anabadilisha za masikio, za kusikiza simu kila siku, pesa unampa anarudi, kaja na chain, kaja na bracelet, kaja sijui na nini.
Za masikioni.
Namwambia hapana, jenga tabia ya umerudi umebeba hata tende.
Utakuwa na familia baadaye.
Utakuwa na familia, kwa sababu wewe unatakiwa baba urudi una kifuko. Mwanamume unarudi vipi mikono mitupu nyumbani?
Najikuna kidogo.
Sasa huyu mtoto wa kiume wa sasa hivi kamuona babake haji na kitu, yeye atabebaje?
Kabisa, kabisa, kabisa. Suzi, tutengeneze sasa hapa.
Anaona mama tu ndio mama akitoka akirudi na kikapu, mama akitoka anarudi vipi? Ndio anashangaa sasa wanaume, huyu mtoto anampenda sana mama yake kuliko sisi. Mtoto anaangalia nani anayehangaika na nyumba.
Kabisa.
Ada hakuna, mama ndo anatoka nenda kwenye vikoba. Anarudi. Wanaume nao tunawasema wanawake na wanaume nao tuwaambie wabadilike tabia zao.
Kabisa, kabisa. Wajue wajibu wao.
Hawajui kabisa wajibu wao kuwa baba sasa hivi. Hawajui. Mume wa zamani anajua kabisa mke wangu sasa hivi mjamzito, ana mimba mwezi mmoja. Mimi natarajia kuwa baba. Nahitaji kuanza kusave. Mke wangu atahitaji kuzaa, hospitali kwenye pesa, malezi ya yeye mpaka anatoka 40 mpaka anamaliza miezi mitatu. Mama huyo ana miezi mitatu, kama alikuwa ni mfanyabiashara hawezi kwenda tena. Inabidi akae nyumbani. Baba inabidi wewe ulishe nyumba. Japo tunaambiwa tusaidiane, lakini mwisho wa siku mwanamume anatakiwa ajue yeye jukumu lake kama baba. Ili uheshimiwe. Huwezi kuheshimiwa, unataka vipi kuheshimiwa wakati majukumu huyajui?
Ni kweli. Wanatakiwa wasimame.
Zamani tumezoea si baba akiondoka, tena babangu mimi alikuwa sio analipa hela kwa siku. Babangu mimi mwisho wa mwezi nilikuwa namuona kabisa, maskini ya Mungu anakuja na mshahara wake wote. Anaiweka mezani, si tuko hapo tumekaa. Mwisho wa mwezi babangu alikuwa anafanya kazi mamlaka Mkondo huko Tanga. Anakuja na mshahara wake, mama, haya mshahara huu hapa. Nitolee hela yangu mimi mwanamume niweke mfukoni.
Anamkabidhi mkewe. Sasa utaambiwa mpewa limbwata.
Kumbe utaambia karogwa. Tena nyinyi ndo mawifi, sijui ndo mama mkwe.
Karogwa.
Kanirogea mwanangu, haiwezekani.
Mshahara wote anampa mkabidhi mkewe.
Kweli anakaa na mkewe mezani, wakati wewe ukumbuki pia ulikuwa ni mke wa huyo baba. Wewe ulikuwa kufanyiwi? Kwa sababu hata wewe mama mkwe ukimsema mkweo, na wewe pia ulikuwa ni mkwe wa mwingine.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Wewe hunipendi mimi, lakini hata wewe pia labda ulikuwa upendi huku upande huu. Kwa hiyo jenga tabia ya kwanza kuweka upendo. Mwanao kuja kunioa mimi sio kesi wala sio vita. Ni mwanao anahitaji kuanza familia yake.
Yake.
Kila mmoja anapozaliwa anajua kabisa lengo langu mimi ni kujenga familia yangu. Si tuweza kukaa kwa baba na mama miaka nenda. Umenielewa sijui? Kwa hiyo tunaongea na wanaume pia.
Wajue wajibu wao.
Wanaume badilikeni. Ndoa zote sasa hivi unazozikuta kwenye mitandao ni wanawake pete wanajinunulia mama, Shughuli wanajilipia mama, kila kitu wanajifanyia mwenyewe. Mpaka mahali juzi nimesikia mtu kaenda kulipa mwenyewe.
Sasa mimi narudi hapo hapo. Hapo hapo.
Acha kwanza, weka nukta. Kama wewe mwanamke unajifanyia haya yote kwenye ndoa, huyu mwanamume atakuona wewe nani?
Hawezi kuwajibika.
Basi nimemaliza.
Hawezi kuwajibika. Sasa kuna kitu kingine Suzi. Sasa hivi tunasema sasa sana sisi mashangazi. Nikisema mashangazi unaelewa, tunaitwa mashangazi hata kwenye mitandao. Mashangazi nao kunyakua nyakua hivi vijitoto hivi.
Vijitoto vyenyewe havisikii. Hasa majejei wewe, huyu vijitoto kweli adabu hawana. Lakini mimi mpaka nawauliza kila siku kwamba wewe kwani wasichana hawa wadogo kuwaona mpaka unifuate mimi?
Nimecheka kwa sauti. Hey.
Ah, watu wadogo wanazingua bwana.
Wanaomba sana hela.
Hiyo ni moja. La pili, anakwambia wanazingua kwamba hata akiwa naye hamfanyii kile anachokitaka.
Kwa akienda kwa shangazi, swadakta.
Kwa shangazi anapewa mambo. Hey, kwa shangazi mambo yote poa. Shangazi atampikia, shangazi atakula vizuri, akimaliza na kazi anapewa.
Allahu akbar. Na hela tamu.
Na yeye anampa. Si ndio hicho anachokimbilia? Ndio maana unakuta watoto wa kiume wote sasa hivi wanataka mama watu wazima.
Tuokoe hiki kizazi cha watoto wadogo kuwafuata kina mama watu wazima. Tunakizungumziaje ili kitoke huku?
Ni watoto wa kiume wafanye kazi kwa bidii, waache uvivu, kuhongwa na wanawake. Mnaenda kupata maradhi, mnakufa mapema. Wewe unamkuta mama tayari yuko kwenye nyumba yenye uzio.
Hujui mume wake labda alifariki na kitu gani?
Hujui mume amekufa na kitu gani, hujui vile zile mali kazipataje. Unaingia pale kichwa kichwa, mara miguu juu.
Watoto wa kiume, fanyeni kazi kabisa.
Fanyeni kazi, tafuteni pesa yenu, jueni majukumu yenu, muoe mwanamke unayempenda, sio uoe mwanamke kwa sababu ya njaa. Acheni njaa.
Sasa tunaambia watoto wetu wa kiume waache njaa. Sasa na sisi nao, na sisi tunajirekebisha vipi? Kwani hatuwezi kukataa?
Kwani hawa kukataa kupo. Sawa, kukataa kupo, na binadamu kaumbwa. Anapokufatafata huyu kutwa saa 8 za usiku, anajua wewe huna mume, anakupigia simu mpaka za saa 8 za kukuhamasisha.
Na kuna viji maneno wenyewe wanakupigia, kumwambia take care baby.
Sasa
Ukiambiwa baby unajiona kama unajiona
good night. Tena anakuita baby, wewe utafikiri ndio kwanza umezaliwa.
basi, na ukiambiwa vile tena unajiona kama ndo mtoto mchanga.
Wazee wenzio huwapati kwa sababu wazee wenzio wote wanakimbilia wasichana.
Kwa hiyo sasa
Hapa kuna mtafutano. Hapa kuna mtafutano mama JJ. Hapa ni mtafutano. Mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose.
kwa sababu gani? Na hiyo yote imesababishwa na kina baba watu wazima.
Sasa
Yaani watu wa rika lao.
anakwambia gari bovu halivutwi na gari bovu. Gari bovu linavutwa na gari zima. Ukiongea maneno yale wewe ukitoka kwenda kumtafuta msichana wa umri wa mwanao na kwenda kumpangia akawa hawara yako wa nje, ukaniacha mie, mimi unategemea nini?
Na kijitoto kidogo dogo kwa mtafutano.
Ndio hayo sasa mtafutano. Sasa
Kwa hiyo anti umehalalisha.
sijahalalisha, lakini nasema uhalisia uliopo.
Lakini ni hatari.
Hata nikisema mimi ndo wataacha.
Ni hatari.
Nikisema mimi wataacha.
Hawezi kuacha.
Sasa tena ndio kwanza anionekana na wabania.
Ni hatari. Tena baadaye unaweza ukatukanwa.
Yule naye kumbe
Bora uhalalishe hivyo hivyo. Watu waendelee. Kila mmoja na akili yake.
waendelee. Kwa sababu mwisho wa siku kinachotafutwa ni furaha ya nafsi. Uliye naye hakupi furaha ufanyeje?
Kwa hiyo vijitoto vina furaha.
Wewe vinahendo hatari. Unaulizwa wewe mchana umekula, utafika kwa chela kula.
Joto.
Baby umekula, utafikiri kakupa hela.
Usiku tena good night. Sasa mume wako hata siku moja hajawahi kukuambia babe take care.
Watu zinafika hizo sijui Valentine unatamani, yani yale mapenzi ya wenzetu tunayaona Ulaya, ya mtu katoka hapa kenda hoteli kampambia mwanamke wake maua tangu anaingia.
Jamani, kuna vitu kila mtu anataka.
Nani ambaye hataki hivyo? Sasa kwa hiyo unakuta wadada sasa hivi wanajifanyia wenyewe. Boyfriend yule kafichwa na kikopa hapa, huyo anakatiza.
Kumbe kamfanya yeye mwenyewe vyote.
Kafanya peke yake.
Sasa lakini havina raha hivyo kufanya wewe mwenyewe.
Havina raha hata kidogo.
Havina raha.
Lakini si anajinufaisha kwa sababu tunaishi kwenye dunia mtandao.
Nafsi lakini sinakuwa inakusuta.
Sasa si mpaka ukumbuke. Kwa sababu sisi tunafanya maisha kushindana ndani ya mitandao. Leo nimepelekwa hoteli gani, nimepelekwa sijui Zanzibar, nimepelekwa Mombasa, nimepelekwa sijui wapi. Kumbe ni pesa mwanamke anatafuta, ana make mwaka mzima anakwenda huko vacation.
Hela unatafuta mwenyewe.
Vacation anaenda na mtu anaenda kujilia tu.
Hajatolea hata jasho.
Yaani hata jasho la hajui.
Basi wanaume nao wafanye kazi bwana, wasimame katika misimamo yao.
Mimi nakwambia
Yaani mtoto wa kiume anatakiwa afanye kazi apate hela
wanatuacha mpaka si wanawake sasa hivi tunavunjika mioyo. Ndio maana unakuta wanawake wako busy wanatafuta pesa, mtu anakaa kama ni kazi anaifanya yuko radhi afanye mpaka saa 10 za usiku.
kabisa.
Kwa sababu gani? Hapati furaha, hamna wa kumuuliza.
Ni kweli.
Wewe unaondoka unakwenda sehemu mpaka unarudi mtu hajakuuliza uko wapi.
Kabisa.
Sasa kuna sababu ya kuaga.
Labda kutumia message ya umeme ulikatika nyumbani.
Haulizwi.
Kuna vitu vingi vya kufanya mabadiliko.
Lakini mimi najua mapenzi ya zamani ulikuwa mchana. Mwanamume anaondoka asubuhi, mke wangu kwa heri, naenda kazini. Hata kama sio mkeo ni boyfriend, kwa sababu watu wanaishi katika maisha sasa hivi ya mapenzi tu ya kawaida. Mpenzi kalala kwake na wewe umelala kwako. Lakini asubuhi morning morning, salamu alaykum, wa alaykum salam. Okay, kumekucha. Lakini kifika mchana watu wanasalimiana tena. Kuna watu wanajali bwana.
Kabisa. Ndio vijitoto hivyo.
Tumepishana miaka 5, kwani kitu gani nimekuzaa mimi bwana na wewe mama JJ ya. Sasa miaka 5 mimi naweza kuzaa miaka 5?
Hapana.
Sasa si mwenzangu kabisa huyo.
Ah, huyo mwenzio.
Na miaka ni nini? Si namba tu.
Kabisa.
Usifanye sababu ya wewe kufa mapema.
Katikati ya Koko.